Wa ndani Daktari Fred Matiangi ametangaza kuwa machifu sasa watapewa mafunzo ya kijeshi ili kusaidia katika harakati za kudumisha usalama na vilevile kukabiliana na kero la ugaidi. Waziri Matiangi alikuwa akizungumza katika mji wa Nyeri baada ya kufungua rasmi warsha ya siku 3 ya kuwapa mafunzo maafisa wa utawala. Mwanahabari Ibrahim Karanja ana maelezo zaidi.
Eneo la kati la taifa la Kenya limeshuhudia visa vya utovu wa usalama kwa muda sasa. Kilele cha utovu huu wa usalama kikiwa ni mauaji aliyekuwa chifu wa eneo la Kamakwa, Kimiti Nyaguto, yapata miezi 2 iliyopita. Kisa kilichosababisha hamaki za waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiangi.
When I came here to Nyeri the other day when the chief was killed, I told those people there that, mmetuitia kazi. Sababu sisi tunataka kila mtu aishi kwa amani. Sasa mmeleta ukora hapa, mmeanza kuua watu, kutisha askari, kutisha chief. Sasa nyinyi ndio mmetuita. Tumekuja kazi.
Na akizungumza alipokuwa akifungua rasmi warsha ya siku 3 ya mafunzo kwa maafisa wa utawala katika serikali kuu, Matiangi ametaja baadhi ya mikakati iliyowekwa na serikali kuimarisha usalama nchini.
And all of you, or any of you who have not gone through paramilitary training, together with the 3,400 chiefs who have not gone through paramilitary training, must do so within the next 6 months. We have capacity, we are ready to provide that support.
Matiangi vilevile akiwataka maafisa hao kutolegeza kamba katika kuwahudumia wananchi.
The president is keen to ensure that if the national government administration works, the country works. So simple as that. If the national government administration works, then the country works.
Kisha akatoa hakikisho kwa wakulima wa kahawa kwamba serikali itakabiliana na wezi wa zao hilo.
Hauwezi kuniambia kama DCC eti hujui, enda kwa hizo cooperative societies, ACCs, ingia hapo, profile those societies. Nani jua ni akina nani. If it's an inside job, ni watu wa hizo societies who are doing that, washike, kwani wao ni nani hawezi kushikwa?
Ibrahim Karanja, KTN News.